Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amebainisha kuwa mwekezaji wa jengo la ghorofa lililo kwenye hatari ya kuporomoka eneo la Kilifi Corner alipewa idhini ya kujenga jengo hilo mwaka 2023 ikiwa ni idhini ya kujenga ghorofa 6, ila mwezi Februari mwaka 2024 aliiomba serikali ya kaunti kumwongezea idhini ili aweze kuongeza ghorofa 3 ili atimize ghorofa 9.
Hii nyumba mwaka wa 2023 walipatiwa approval kujenga ghorofa ya ground na floor 6, kisha Februari wakaweza mwaka ulioweza kufuata wakaweza kuomba kukubaliwa kuongeza ghorofa 3.
Gavana Nassir akiomba hatua kali zichukuliwe kwa wahandisi walioleta ripoti kwa serikali ya kaunti, huku akiwahakikishia wananchi wa kaunti ya Mombasa kuwa jengo hilo litaporomoshwa na wao kama kaunti wanaongoza zoezi hilo.
One, there is no doubt hiyo nyumba inateremshwa. In fact, it is actually being led by the county government. Ni serikali ya county ndio inaiteremsha hiyo nyumba, sio watu wote wengine. Pili, yale ambayo kwamba tumeweza kuyafanya, tumeleta on board the Engineer Board of Kenya na tumeleta on board National Construction Authority. Nia na madhumuni ni very simple. If the engineer lied in their report, these are people who need to go to jail. Hakuna hivyo wala hivyo, kwa sababu huwezi kuleta ripoti ile ripoti ikawa sema mengine kuliko yale ambayo kwamba yako kwa ground.
Baada ya mkasa wa jengo hili, Gavana Nassir ameeleza wazi kuwa hatua muafaka zitachukuliwa kufanya uchunguzi wa dhati kwa majengo yote yanayoendelea kujengwa kupitia kwa mhandisi huyu, huku vile vile mwekezaji naye pia akipitia hatua thabiti ili kuchunguzwa ili kuepuka maafa kama haya. Nikiripotia Alhajar TV kutoka katika kaunti ya Mombasa, langu jina ni Mohamed Atiba.